Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Oktoba 22. Oktoba 22 mwaka 1962, Rais wa Marekani John F. Kennedy anaonekana kwenye televisheni akitaka kuhutubia taifa la Marekani na dunia kwa ujumla. Mamilioni ya watu wanangoja kwa hamu hotuba hiyo. Wakati huo huo, muziki wenye mdundo wa maandamano ya kijeshi unaongeza uzito wa tangazo la rais huyo. Watu wakawa makini kusikia rais wa Marekani atasema nini. Habari za jioni wananchi wenzangu, alianza kusema rais wa Marekani John F. Kennedy. Sauti yake tulivu inashindwa kuficha wasiwasi wake. Ni siku chache tu zilizopita, washauri wake walimwambia kwamba huko Cuba, yaani maili 90 tu kutoka pwani ya Marekani, Wasovieti yaani Warusi na wa Cuba wanajenga vipengele vya ballistic kwa makombora ya nyuklia. Lazima achanganyikiwe. Unaambiwa makombora ya nyuklia yalikuwa yanapumua kwenye mlango wa kuingilia Marekani. Makombora ya nyuklia yalikuwa yamesogezwa karibu na Marekani na yalikuwa yanailenga Marekani kutokea Cuba. Hatari ya vita vya atomic kati ya nguvu kuu za wakati huo, yaani USSR, Umoja wa Kisovieti, ambapo mimi nitatumia jina la Urusi, pamoja na Marekani, ulikuwa wazi kabisa. Alisema Rais Kennedy, kombora lolote litakalorushwa kutoka Cuba dhidi ya taifa lolote katika ulimwengu wa magharibi litachukuliwa kuwa shambulio la Umoja wa Kisovieti dhidi ya Marekani. Shambulio hilo litahitaji jibu kamili la kulipiza kisasi dhidi ya Umoja wa Kisovieti, Kennedy alionya. Wa Marekani, wa Cuba na wa Soviet walijitayarisha kwa mzozo ambao kwa siku kadhaa uliaminika kuwa hautoepukika. Hofu iliwakumba wananchi, hofu iliwakumba watu. Wale watu wenye uwezo walikimbilia madukani, wakanunua bidhaa za kila namna, wakanunua kila kitu ambacho wanakihitaji kwenye maisha ya kila siku. Si kwamba walinunua vitu tu, bali walienda kujenga majumba mazito mazito huko chini ya ardhi, wakijaza vitu vya kila namna ili kunusuru maisha yao na athari za atomiki. Hiyo ni kwa wale waliokuwa na uwezo, lakini wale pango pakavu tia mchuzi kama mimi hapa, wao walibaki wakisubiri nusura ya Mwenyezi Mungu. Watu wengi walikuwa karibu sana kuangamia kwa sababu ya mgogoro kati ya Washington na Moscow. Na mpaka leo hii watu wengi wanaishi kwa mashaka, wanaishi kwa wasiwasi kutokana na mgogoro kati ya Washington na Moscow. Nadhani nawe ni shahidi wa hili. Mpaka leo hii dunia bado ina wasiwasi. Leo hii kila kukicha dunia ina mashaka kutokana na mgogoro baina ya Washington na Moscow. Kila siku nyuklia, nyuklia. Zilianza zamani hizo, sasa hivi tunaongelea mwaka 1962. Ilikuwa game si ya kitoto. Ni mgogoro wa Oktoba 1962. Mgogoro huo pia unajulikana kama mgogoro wa kombora la Cuba. Iye ilikuwa ni kilele cha vita baridi. Baada ya vita vya pili vya dunia, Marekani na Urusi ambao walikuwa washirika washindi dhidi ya ufashisti, yaani ni Marekani na Urusi zilishirikiana kwenye vita ya pili ya dunia kumpiga Mjerumani, kumpiga Adolf Hitler. Lakini baada ya Hitler kuondoka, wakajikuta wao wanakuwa mahasimu wakubwa. Urusi ikitaka kuitawala dunia na Marekani ikitaka kuitawala dunia. Hapo ndo palianza kuchimbika. Hapo ndipo walipojiingiza kwenye shindano la kijiografia la kutawala ulimwengu. Walianza mara baada ya vita ya pili ya dunia. Ushindani huo pia ulisababisha mashindano ya silaha za atomiki, ambapo Marekani ilikuwa mbele kiasi. Mnamo mwaka 1962 Marekani ilikuwa tayari imeweka mfululizo wa makombora ya ballistic yenye vichwa vya nyuklia yanayoitwa Jupiter nchini Uturuki.
Makombora hayo yalikuwa na uwezo wa kupiga eneo la Usovieti katika dakika chache sana katika tukio la makabiliano, na hapo ndipo mambo yalipoanza kuchacha, na hapo ndipo mambo yalipoanza kuchemka, na hapo ndipo mambo yalipoanza kuvurugwa, kwa sababu Marekani ndiye aliyeanzisha mtanange huo. Marekani alianzisha mtanange huo kama ulivyosikia kwamba mwaka 1962 Marekani ilikuwa imepeleka makombora ya balestiki yenye vichwa vya nyuklia nchini Uturuki. Hayo makombora yakiwa nchini Uturuki yalikuwa yanaichungulia Urusi, yalikuwa yanauchungulia Umoja wa Kisovieti, yalikuwa yanachungulia nchi zote wanachama wa Umoja wa Kisovieti. Urusi haiko mbali sana kutoka Uturuki. Kwa maana hiyo basi, nchi nyingi sana za Umoja wa Kisovieti haziko mbali sana kutoka Uturuki. Jambo hilo lilitia wasiwasi sana huko Moscow. Ndio maana na Moscow alipopata nafasi ya kupeleka makombora Cuba, Cuba ni jirani sana na Marekani, yaani wanashare mpaka, unaweza kusema. Unaweza ukasema ni kama Tanzania na Kenya, unaweza ukasema kama Tanzania na Uganda, unaweza ukasema kama Tanzania, Rwanda na Burundi. Yaani wanashare mpaka. Ukivuka kutoka Cuba unaingia Marekani. Urusi ilipopata fursa ya kuweka makombora ndani ya Cuba haikujiuliza mara mbili, na yenyewe ikachukua makombora ikayapachika Cuba, yakawa yanaichungulia Marekani. Marekani sasa ndo inaanza kuhaha, kwa sababu sasa iliyokuwa inachunguliwa ni Marekani, tena mlangoni penyewe. Nchi kadhaa zilihusika katika mzozo huo. Mpambano ulikuwa ni kati ya Washington, Moscow, Cuba akiwa mshirika namba 2 ni Fidel Castro. Baada ya ushindi wa mapinduzi ya Fidel Castro mwaka 1959, kisiwa hicho cha Cuba kilikuwa karibu na USSR au Urusi na kuanza kutambuliwa na Marekani kama tishio la kiitikadi. Uhusiano kati ya Havana, Cuba na Washington, Marekani ulidorora kwa kasi ya ajabu. Mwanzoni mwa miaka ya 60, serikali ya Castro ilifanya wimbi la kutaifisha viwanda ambalo liliaumiza sana makampuni makubwa ya Kimarekani. Marekani iliapa kujibu. Ilijibu kwa kutaka kupindua utawala wa Fidel Castro. Iliweka vikwazo vingi sana vya kiuchumi na kufadhili vikundi vingi sana vya kimapinduzi, akitaka kuipindua serikali ya Fidel Castro kule Cuba. Mwaka 1961 kushindwa kwa Bay of Pigs kuvamia Cuba na jeshi la Wacuba waliokuwa uhamishoni waliofunzwa na CIA kuliongeza juhudi za Marekani dhidi ya mapinduzi ya Cuba. Hivi umesikia? Lakini umeelewa kinachoongelewa?